Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu kwa mara nyingine, kama ni mara ya kwanza unajiunga na YouTube channel yetu, tukuombe tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Hii ni Mino TV na this time around tunaenda kupatia zile exclusive ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii leo, hususan kutoka kwa mastaa mbalimbali wa Tanzania huko Instagram, Twitter na Facebook. Leo naenda kuletea story kutoka kwa mzee baba Mwijaku ambaye inamhusisha Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na Konde Boy Jeshi Harmonize kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang. Bwana, siku mbili zilizopita nilikujuza kwamba DJ wa Harmonize DJ7 Worldwide ameachia kazi mpya ambayo amemshirikisha msanii wake Harmonize, na baadaye Harmonize akaja naye kuja kutuongezea kwenye upande wa Instagram alipoposti hiyo audio akaandika kwenye caption kwamba amehusika pia dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz katika kuhakikisha kazi imekamilika. Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, amekuwa featured katika ngoma hii ya Harmonize na DJ7 Worldwide na amehakikisha kwamba ngoma imekuwa done. Sasa watu walishangazwa sana kusikia dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz kafanya kazi na Harmonize. Ukizingatia hali iliyopo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, watu wengi hawakudhani kwamba Esma angekubali kuhusika katika project ya Konde Gang. Sasa kama hujasikia hiyo kazi, nadhani unaweza ukakimbia pale YouTube ukaisearch DJ7 Worldwide featuring Harmonize, utaiona hiyo ngoma pale na utaisikia sauti ya Esma Platnumz mle ndani. Sasa baada ya project hiyo kukamilika na Harmonize kuja kuweka wazi kwamba Esma Platnumz dada wa Diamond amehusika katika kuikamilisha hiyo project kwa upande wa kuweka back vocals za kike, Mwijaku amekuja na yeye na caption yake mpya. Kama unavyojua Mwijaku sana hapitwi na mambo ya Diamond Platnumz na mambo pia ya huyu mzee baba Harmonize. Kupitia ukurasa wake yeye ameposti picha ya Harmonize na Diamond na Harmonize na Esma Platnumz ambayo amepiga muda kidogo miaka mingi iliyopita. Kipindi hichi ambacho Harmonize amepiga picha hii na Esma Platnumz ni kipindi ambacho alikuwa bado yuko pale WCB Wasafi. So kama unavyojua alivyokuwa kwa pamoja, mambo yalikuwa hayana mipaka. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anapiga picha kawaida, lakini hatujashuhudia picha mpya ya Harmonize na Esma Platnumz ya sasa, ila ameposti picha yao ya zamani. Baada ya kuposti picha hiyo ameandika ujumbe ambao una maswali ndani yake. Naomba nisome alichokiandika Mwijaku. Mwijaku ameandika hivi: kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi? Ha ha ha. Hivyo ndivyo alivyomaliza Mwijaku. Narudia ujumbe wa Mwijaku alioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni ujumbe ambao kama una uchokozi fulani hivi ndani yake, lakini yeye ndo anajua kipi kinachoendelea kati ya Esma Platnumz na Harmonize. Ameandika hivi: kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi? Alafu akamaliza na kicheko. Hiyo ndo caption ambayo ameandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na now ukienda kutazama comment unaona kuna watu wengi ambao wamecomment kwenye hii posti ya Mwijaku, kila mmoja akitoa maoni yake juu ya hichi ambacho amekiandika. Lakini je, ni kweli kwamba Harmonize yupo katika mahusiano na Esma Platnumz? Hilo ni jambo ambalo sisi hatuna uhakika nalo, lakini yeye amekuambia kwamba kwa sasa Diamond anamuita Harmonize shemeji. So I don't know ukweli uko wapi, lakini kitazama kama comment mbili tatu hapa za watu ambao wamecomment, kuna mtu amesema tell Harmonize to be careful, she may be a Mwambino spy, you know. Hivyo ndivyo ameandika, akiwa na maana ya kwamba mwambie Harmonize awe makini sana kwa kuwa huyo binti awezekana akawa ni mchunguzi wa Diamond Platnumz ambaye amemtuma kwa Harmonize. Naona comment ni nyingi sana hapa, wengi wanaweka comment zao. Kuna ambao wanacheka, kuna ambao wanafurahi. Je, hichi kinachoendelea? Wewe una maoni gani? Subscribe kisha unadondosha comment yako hapo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.